Sababu unapofunga automatically utasikia kichwa kinauma, automatically utasikia nguvu inaishiwa, automatically utasikia kizunguzungu pale mwili unafanya ile kazi ya autophagy, yani manake mwili unajitafuna wenyewe, unaondoa yale mafuta yaliyoko kwenye ini ambayo tumezungumza pale. Tunazungumzia mafuta yaliyoko kwenye ini, tunazungumzia liver fat, mafuta kwenye ini. Sasa unapofunga mafuta yale yote yanajiunguza. Lakini vile vile unapofunga unasaidia kupunguza kiwango cha kupata kisukari, cha kupata mapresha, kwa sababu mwili unapunguza kiwango cha mafuta, kwa sababu kama umewahi umefunga na ukawahi ukabahatika kupunguza kilo 1 ama kilo 2, kila kilo 1 ambayo unayopunguza unapunguza unit moja ya kuzuia ya pressure ya mwili. Yani kila unapopunguza kilo 2 maana yake umepunguza unit 2 ya pressure ya mwili. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuendelea kufunga kiwango kikubwa cha pressure ambaye ile unit inapungua. Kwa hiyo hata wale ambao wenye changamoto ya pressure, wenye changamoto ya kutaka kupata matatizo ya kisukari, nayo vile vile unapunguza unit moja ya kupata tatizo la kisukari. Ukipunguza kilo 1 unapunguza unit moja ya kupata matatizo ya moyo kupanuka ama moyo kusimama. Hiyo yote ni faida ambayo unaipata kwa kupitia kufunga. Sasa wale ambao hawafungi na wanahisi kwamba wakifunga wataingia kwenye magonjwa, napenda tu niwaeleze kwamba wanajidanganya, kwa sababu ni moja ya tiba kubwa duniani ni kufunga. Tena hii ni tiba namba 2. Tiba namba kwanza mazoezi, tiba namba 1 ni mazoezi, tiba namba 2 ni kufunga. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kufunga, waone namna ambavyo watapata afya, lakini pia watapata uzima wa akili na watapata uchangamfu wa mwili. Sasa basi, faida ya tano. Faida ya tano ni kupata thawabu. Unapofunga unapata thawabu kwa sababu unajizuia na mambo mengi mabaya. Unajizuia kupigana, unajizuia kutamani, unajizuia kumfanyia mtu baya, unajizuia mambo mengi ambayo unazuia kwa kupitia kufunga. Kwa hiyo kumbe funga haupati thawabu peke yake, kuna vitu vingi ambavyo unavipata kwenye swala zima ya kufunga. Ndio maana nasema kwamba unapata faida kwenye upande wa kitiba, lakini pia unapata thawabu, unapata faida kwenye upande wa kiroho. Kwa hiyo nakusihi sana wewe ambaye inawezekana unaangalia kipindi hiki na inawezekana wewe si miongoni mwa watu ambao wanapendelea kufunga, funga ili uweze kupata afya, funga ili uweze kuondokewa na mizigo mbalimbali. Tumezungumzia pale mwanzo kuna faida ya namba 4, unapata faida ya kiakili. Wale wengi ambao wenye changamoto ya msongo wa mawazo, mawazo kawaida huwa hayafutiki, lakini kawaida yanahitajika yapungue. Yanapungua vipi? Ukifunga yanapungua mawazo, kwa sababu mawazo yanakufanya uingie kwenye changamoto mbalimbali, uingie kwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, uingie kwenye matatizo ya pressure, uingie kwenye matatizo mbalimbali. Sasa ukifunga, kumbe hata mawazo pia yanapungua, kwa sababu unatengeneza afya ya akili, kwa sababu kuna chembe chembe ambazo zinatakiwa ziende kwenye ubongo, kuna oxygen, glucose zinatakiwa ziende kwenye ubongo, ndio chakula kikuu cha ubongo. Sasa usipofunga hivi hizi protein, hizi chembe chembe, oxygen pamoja na glucose zinakwenda, ambazo zingine zinakwenda na kemikali. Kwa hiyo ukifunga zile kemikali, kwa sababu zinaungua, basi zinakwenda zile glucose ambazo zenye afya ambayo inahitajika kwenye akili. Kwa hiyo kwenye upande wa kufunga tunapata faida mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho nimeona wacha nikueleze mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, itasaidia sana kubadilika, kwa sababu kumbe ziko namna nyingi ya kuweza kutibu miili yetu. Moja ya njia kufunga. Kwa hiyo hata wale ambao wenye changamoto ya kisukari wakifunga sukari yao inarudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu ukipunguza kilo 1 umepunguza unit moja kuingia kwenye magonjwa mabaya. Kwa hiyo hata wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la pressure sana, haisikii la mnadi swala wala la mwazini, funga, utaona maajabu makubwa, kwa sababu kadri unavyozidi kupunguza uzito ndivyo unit ya pressure inapungua. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Nakusihi sana endelea kuangalia Mandai TV ili mradi uweze kupata vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako wewe. Na labda nikueleze, nikumalizie kwamba wakati unaendelea kufunga jioni, pata juisi ya kiwi. Kuna tunda linaitwa kiwi kwa sababu ina kiwango kikubwa cha vitamin mbalimbali, kwa sababu kuna 100% unaipata kutokana na vitamin B inayotokana na kiwi.
Lakini vile vile unapata vitamini D kama asilimia 80, unapata vitamini K kama asilimia 70, unapata vitamini D kama asilimia 66. Kwa hiyo tumia juisi ya kiwi pale tu unapomaliza mfungo, kwa sababu jioni unapomaliza kufunga jioni, pata hii juisi, itakusaidia sana kuweza kuulinda mwili, lakini pia kutibu zaidi ya magonjwa ya 80 ambayo yanakusumbua kwenye mwili wako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini vile vile nikutakie, kama nilivyozungumzia, nikutakie afya njema, nikutakie na siku njema. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Natibu magonjwa mbalimbali yanayosumbua wanadamu kwa kupitia mimea tiba. Lakini vile vile nikusihi sana, tunafanya shughuli mbalimbali kama vile kwa watu ambao wamepatwa na stroke, kwa watu ambao wana matatizo ya pressure, kwa watu ambao wana matatizo ya miguu kufa ganzi, kuwaka moto, tunatibu kwa kupitia mimea yetu ya asili. Basi tosheka, na kama una changamoto yoyote nipigie simu namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Nikutakie siku njema, mchana mwema, bye bye.